Asante sana Senator. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi kawaida yangu nikiwa katika kanisa huwa sipendi kuongea siasa, na ikinilazimu niongee siasa itabidi nitumie Biblia niweze kuongea siasa. Ukifungua kitabu cha Luka 4:18-19, mudoshi wadega nyamoa haeha. Luka 4:18-19. Yesu anatangaza rasmi na kusema ya kwamba nimekuja kuleta uhuru na kuwatetea wanyonge. Kwa hivyo nyinyi viongozi wa kanisa tufuate hayo maandiko. Wakati anasema amekuja kuleta uhuru na kutetea wanyonge, basi nyinyi pia msinyamaze mkiona nchi inaenda kombo. Nyinyi viongozi wa kanisa msimame kama vile Yesu amesimama, muweze kutetea. Na nilikuwa katika kanisa moja hapa hapa Murang'a, nikawaambia tena katika hiyo hiyo Biblia Yesu alikuwa na wafuasi yake. Sasa kuna mtu alitaka kuwavamia, na sijui ni Paul ama ni alitoa panga akakata masikio ya huyo jamaa, lakini Yesu akachukua ile masikio akairegesha. Lakini hakumwambia yule jamaa tupa hiyo panga ni mbaya, alimwambia rudisha mahali yake. Kwa sababu sisi hatuna panga, sisi tunawaambia mchukue hiyo kura muweke mahali, ili tumalize hii shida yote ya watoto kuuawa, hali mbaya ya uchumi, kanisa kuvamiwa. Ukiona mtu anafika mpaka kwenye kanisa kupiga watu tear gas, wamama, watoto, wahubiri, mtu sasa anataka pia kutax kanisa, ujue sasa imefika mwisho. Viongozi wa dini muamke, mtusaidie katika hii vita, tuweze kuzungumza na wananchi na tuweke nchi ambayo Mungu anaipenda. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mengi tutaongea huko nje.
Haya, pigieni Moha makofi. Kwa hivyo najiunga na wenzangu kusema kwamba the 16% proposal on